Wanaume hawana ustahimilivu, wanawake hawana ustahimilivu. Mwanamke kitu cha kwanza anachokidandia akirudi mume wake ni simu, ili ajue siri zake. Ndio kitu cha kwanza. Mtoto wa kiume alikuwa anaambiwa huna ruksa chumbani kufunua kitu, huna ruksa kufunua, ilikuwa ni mwiko. Amerudi mtoto wa kiume ana njaa, chakula kiko pale, hana ruksa ya kufunua mpaka apewe. Hayo ndiyo aliyojenga maadili kiasi ambacho watu wakaishi pamoja, kwa sababu maadili ni kanuni. Maadili ni kanuni. Kama hakuna zile kanuni 17 zinazoongoza mpira wa miguu mnaoupenda, hakuna mpira. Kombe la dunia hili, kombe la dunia, kama hakuna zile kanuni 17 hakuna mpira. Uongo uongo? Kwa sababu zile kanuni ndio zinazotengeneza burudani. Zile kanuni ndio matokeo yake, ndio ile burudani unayoiona pale. Bila ya zile kanuni utaona karaha tu, mguu shingoni, mtu anatia mpira goli kwa mkono. Hakuna kanuni. Kwa hiyo ndoa ina kanuni, maisha yana kanuni, jamii ina kanuni zake. Sasa hizi lazima vijana wetu tuwafundishe kanuni za maisha, kanuni za kuishi na watu, kanuni za kuishi na majirani, kanuni za kuishi na mke, mke kuishi na mume. Kanuni watazipata wapi? Siku moja nilikuwa nawaambia, namalizia bwana, namaliza. Watu wanasema hivi, hao wanataka kuandamana, wanataka kuandamana. Hakuna elimu ya uraia. Kwa nini wasiandamane na elimu ya uraia hakuna? Na wameshaambiwa kuwa ukiandamana hupati haki. Nani aliyesimama akasema haki haipatikani kwa kuandamana? Ziko njia na taratibu za kupatikana haki, si kuandamana. Nani katoa elimu hiyo? Hawa vijana wana elimu kwamba Mandela alikaa jela miaka aliyokaa jela, maandamano ndio yaliyomfanya apate nini uhuru. Nyerere aliandamana wapi jamani? Wazee wetu waliandamana wapi? Katika siasa unamkuta Sheikh Ramia yuko mbele. Katika siasa utamkuta Sheikh Hassan bin Amir yuko mbele. Katika siasa Sheikh Hassan bin Amir katika siasa unamkuta yuko mbele. Na nashukuru nimekaa naye. Nimekaa naye Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Nimekaa naye na alikuwa akizungumza siasa. Akizungumza. Lakini sio siasa hizi zisizokuwa na macho wala kichwa. Alisimama kidete na Mwalimu Nyerere katika kukomboa nchi, katika kuondoa wakoloni, lakini hakuandamana. Na haki nyingi zimepatikana kutoka kwa wakoloni na wengine, si kwa maandamano. Sasa nani anakaa kuwaambia vijana hawa kwamba maandamano ni mambo yaliyopitwa na muda? Njia hizi tumieni, njia hizi tumieni, njia hizi. Watu wanapotaka haki, ziko njia za kupita na haki yao wanapewa. Tena huyo mwenye aliyekuwa na hiyo haki huku anacheka. Mwalimu Nyerere alikuwa na mawe mangapi alipokwenda Yuno? Alishika mawe mangapi? Alimpiga gongo kule nani? Alikwenda kwa unyenyekevu na hekima na busara.
Wenyewe wazungu wakasema huyu anafaa kupewa nchi, twendeni tukampe. Tukaja tukapewa nchi yetu. Mwalimu Nyerere akasimama imara kidete kwa kuelimisha jamii yake. Ana vitabu vingi kaandika kuhusu siasa, ana njia nyingi ameziweka za kiuchumi kwa watu wake, ana njia nyingi ameziweka za kiustawi kwa watu wake. Nendeni mkasome vitabu vyake, mtamuona Mwalimu Nyerere baada ya kupewa nchi. Sio tu alikuwa kazi yake kula wali, aliandika vitabu vipo katika uchumi na mambo mengine na ustawi wa jamii, na alisimama yeye na mashehe. Angalieni hotuba zake za mwisho mwisho, anazungumza viongozi wa dini ya Kiislamu namna alivyoshirikiana nao katika kuiendesha nchi hii. Sasa Imamu, lazima elimu ya uraia isomwe hapa msikitini. Tuandae vijana wetu wawe wana uwezo wa kuzungumza na hao wengine wasiokuwa na elimu, waweze kuwakataza, waweze kuwakosoa, waweze kukabiliana nao kwa hoja, sio kwa nguvu. Nguvu ya hoja watazipata wapi? Msikitini. Huyo Imam Ghazali ameandika kitabu Ihya Ulumuddin, mna hoja mle, kaandika kitabu ndani yake mna hoja za kila aina ya watu wamejibiwa mle ndani ya Ihya Ulumuddin. Na ameandika wakati gani? Wakati wa zama kama hizi, kwa sababu wakorofi hawaishi.